Juni 16 kila mwaka bara la Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kama kumbukumbu ya madhira yaliyowapata mamia ya watoto, wanafunzi na wasio wanafunzi wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika ya Kusini. Moja ya mambo ambayo hayati baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiyapigia upatu na kuyapigania ni kuhakikisha mfumo wa elimu ya Tanzania unawanufaisha watoto wote. Alihimiza sana walimu kufundisha kwa moyo na kusisitiza kuwa ualimu ni wito na elimu ni ufunguo wa maisha.
Ndugu mgeni rasmi, kupitia maadhimisho haya, serikali na wadau wengine tunakumbushwa kuandaa mipango thabiti ya kuendeleza watoto na kukuza ufahamu wa wazazi, walezi na jamii kuhusu utatuzi wa changamoto zinazowakabili watoto wa Afrika na kuzitafutia ufumbuzi.
Hata hivyo, katika baadhi ya jamii suala la elimu kwao halipewi umuhimu na baadhi ya kaya huwabagua watoto wavulana wakipatiwa fursa ya kusoma na watoto wa kike wakiachwa majumbani kusubiri kuozwa au kupata mume na muda mwingi kutumikishwa katika kazi za nyumbani.
Niwashukuru na kuwapongeza kwa hili grupu la Hatupoi hii la hamasa la Hatupoi, kwa sababu liko chini ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini wakasema tusifanye shughuli za chama tu, lakini kuna shughuli nyingi za kijamii ambazo zinatakiwa zifanye. Kwa hiyo niwashukuru sana, na niwaambie magrupu mengine au makundi mengine ya hamasa ya Umoja wa Vijana na yaliokuwa hayuko kwenye Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, hizi ndio shughuli zetu.
Jamani, sisi vijana wa hamasa grupu la Hatupoi leo hii tumeamua kuungana na watoto katika siku yao, kwa sababu hii ni siku ya watoto wa Afrika. Lakini sisi si watoto tena, lakini tumeungana nao kwa ajili ya kuwapa nguvu, kuonyesha kwamba tuko pamoja nao, ingawaje kwamba hayo yaliyozungumzwa historia tayari haipo tena hivi sasa, kwamba walikuwa wanapata watoto walikuwa wanadhalilika, watoto walipambana kuhakikisha wanapambania haki zao, lakini tunaienzi hii siku, ingawaje Afrika sasa hivi tumeshakuwa katika masuala ya kielimu, katika masuala ya kiafya kwa watoto, lakini tunaienzi kuonyesha kwamba wapi tunatoka na wapi tunaenda, ili tunapokumbuka zile historia tulizotokea, na tunafanya juhudi kubwa ya kutafuta maendeleo makubwa kwa watoto, ili kuja kupata watoto ambao Afrika itakuja kuinyanyua zaidi.
Ndugu zangu wanafunzi, naja kwenu sasa. Kwa nini tumewaita hapa? Tungetosha sisi kufanya kikao chetu kikawa salama na kikawa tumeshafikisha ujumbe, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe. Lakini walengwa wa tukio la mtoto wa Afrika ni nyinyi watoto. Tumeelewana eh? Mratibu amezungumza matukio yaliyotokea mwaka huo kwa watoto hawa wa Afrika, na sisi hatuna budi kuwakumbuka wao, na tunawakumbuka kwa kuona kwamba tukio lile halikuwa tukio rahisi. Lilikuwa ni tukio la kinyama, tukio la udhalilishaji, tukio la ukatili. Sasa tunakumbushana ili na nyinyi mfahamu, lakini tunawakumbusha wazazi na walezi kwamba mtoto anastahiki kuenziwa, anastahiki kutunzwa, anastahiki kulindwa. Mnayafahamu nyinyi wenyewe, lakini wanafahamu na nani? Na wazazi. Dunia tuliyonayo sasa imekumbwa na balaa zito la udhalilishaji. Inawezekana wengine hamjui nini udhalilishaji, lakini vitendo ambavyo si rafiki kufanyiwa wewe mtoto, serikali inapinga. Kuna matukio yanafanywa na watu wazima ya kuwadhalilisha watoto. Wengine wanafanya kwa makusudi na wengine wanafanya kwa kutokujua, hawaelewi. Sasa naomba nitoe nukta moja. Sehemu ya udhalilishaji ya mtoto moja ni utelekezaji wa familia.
Tunapoadhimisha miaka 26 tangu azimio la Umoja wa Afrika la mwaka 1991 kama sehemu ya tafakari na mikakati ya kuwalinda watoto barani ya Afrika.
Elite oye! Oye! Wizara Elimu safi! Safi! Chama cha Mapinduzi juu! Juu kabisa. Asante.
Baba ninakulaumu, shule hukunipeleka.